Judith Luhumbika. Nilikuwa naishi na mume wangu. Baada ya kuishi na mume alifariki, na baada ya kufariki mume, ndugu wa mume walininyanyasa, ndipo nikaamua kuondoka na watoto wangu nikaja Dar es Salaam. Nilifikia Ubungo, nikaanza maisha kulala stendi mpaka nikaamka asubuhi naenda natafuta vibarua ninafanya. Baadaye narudi pale tulipokuwa tunalala, nalala na watoto wangu. Niliishi hivyo kwa muda wa miezi kadhaa, ndipo nilipokuja kukutana na GH Foundation, ndipo wakanihamisha wakanipeleka Boko, wakanipangia chumba. Naamka asubuhi unazunguka kutafuta kibarua, kuna wakati upati, unarudi mnalala tu hivyo hivyo na watoto. Kuna siku unatoka unapata, unafanikiwa, unapata kibarua, unakutana na wasamaria mwema wanakusaidia. Ndio hayo maisha ambayo niliishi.
Kwa majina naitwa Wambura Sungura, ni fundi ambaye nimesimamia kwenye ujenzi kuanzia awali mpaka tunakaribia mpaka tunakabidhi. Katika kushiriki kwenye hii zawadi nimefurahi katika kuwa mafundi ambao wamepata bahati ya kuja kushiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli nashukuru Mungu. Kuna stage nyingi tumepitia hapo, kiongozi akiwa anaongozwa na Malisa GH Foundation wamekuwa wanatuwezesha kwa kila kitu mpaka leo tulipofikia kukabidhi nyumba. Kupitia huyu mama, ningeomba sana wanaume wenzangu, ili liwe fundisho kwa wanaume wote nchini na duniani. Tunapokuwa tumeanzisha familia zetu, tujitahidi kuzijengea mazingira ili hata ukiwa haupo zisipate manyanyaso kama ya huyu mama. Kwa kweli tungeomba sana tujiandae kwa hilo.
Kwa majina mimi naitwa James Mbowe, ni mkuu wa kitengo cha Public and Relation and Communication Coordinator wa taasisi ya GH Foundation ambayo ofisi zetu ziko Kinondoni, mtaa wa Kasembe, mkabala na Mahakama Kuu, division ya kazi. Hili ambalo limetufanya tuwe hapa Chanika Mvuti leo ni jambo kubwa ambalo tutalikamilisha siku ya Jumapili, ambako ni ujenzi wa nyumba hii ambayo mnaona iko nyuma, ambayo taasisi yetu imejenga kwa ajili ya Mama Judith Ruambuka, yeye na familia yake ya watoto watano ambao hapo kabla baada ya kufiwa na mume wake alirudi Dar es Salaam na akawa hana makazi. Kwa hiyo alianza kuishi katika stendi ya mabasi ya Ubungo, na hapo alikuwa anatembea maeneo ya majirani wakati wa mchana kuweza kuomba vibarua vya kufua, kuosha vyombo ili apate pesa ya kujikimu pamoja na watoto, lakini ikifika jioni anarudi kwenda kupumzika kwenye kituo cha basi. Sasa baada ya kukutanishwa naye, sisi tulichukua jukumu kwanza la kumtafutia nyumba, kwa maana ya kumpangia nyumba ya vyumba viwili Boko, ili aweze kuishi yeye na watoto wake. Baada ya hatua hiyo kukamilika, hatua ya pili ilikuwa pia ni pamoja na wale vijana wake wakubwa kuhakikisha tunasimamia elimu yao. Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza anaitwa Kanumba, yuko mwaka wa 3 sasa, yuko chuo cha serikali za mitaa Hombolo, anasomeshwa na GH Foundation. Mtoto wake wa pili anaitwa Mage, yeye alimaliza kidato cha 4 mwaka jana katika shule ya Rosmin iliyoko mkoani Tanga na kupata division 1, na tunamshukuru Mungu kwamba ataendelea tena kwa kidato cha 5 na cha 6 kwenye shule hiyo hiyo ya Rosmin. Sasa pamoja na mambo mengine, kuna mdau mmoja ambaye alijitolea eneo kiwanja baada ya kusikia story hii au yaliyomsibu Mama Mage baada ya kufiwa na mume wake. Sisi kama taasisi tulianza mchakato wa kuanza ujenzi ili aweze kupata makazi ya kudumu yeye na familia yake. Kwa kama mnavyoona nyuma yangu, hiyo ndio nyumba ambayo Tumeweza kumjengea Mama Mage, hapa ndio atakapokuwa anaishi yeye na watoto wake, na hitimisho la nyumba hii itakuwa kilele chake ni siku ya Jumapili, ambapo tunatarajia Mheshimiwa Waziri Gwajima, yeye ndio atakayekuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili la kukabidhi hii nyumba rasmi sasa kwa familia ya Judith Ruambuka ili aweze kuishi hapa yeye na watoto wake. Hii nyumba ina kwanza ina seble living room, alafu ina vyumba vitatu vya kulala na ina choo cha ndani, na kwa nje tumejenga choo kingine kwa nje, na tuna jiko kubwa pia ambalo tumelijenga kwa nje. Kwa unaweza ukaona ni nyumba ambayo inaweza kukidhi idadi ya familia ambayo ni watoto wa Mama Mage ambao nao watoto watano. Kwa watoto wa kiume watapata chumba chao, watoto wa kike watapata chumba chao, na Mama Mage mwenyewe atakuwa na chumba chake.